Tucheze viwanjani. Mabingwa wa ligi kuu ya mpira wa vikapu nchini Nairobi City Thunder wamemsajili mchezaji wa timu ya taifa Kenya Morans na mzaliwa wa Marekani Derrick Ogechi almaarufu DO. Hii ni njia mojawapo ya kujitayarisha kwa mashindano ya BAL na mashindano ya ligi kuu ya mpira wa vikapu nchini. Ogechi ambaye ana urefu wa sentimita 198 analeta umahiri wake katika klabu hiyo wa kufunga vikapu na uzoefu wake wa ubingwa kwa timu ya Nairobi City Thunder. Safari ya Ogechi ya mpira wa vikapu imekuwa na mafanikio makubwa. Kabla ya kujiunga na Thunder, alichukua jukumu muhimu katika kuiongoza klabu ya Cordoba kwenye ubingwa wa divisheni ya pili nchini Uhispania. Kwa upande wake, Ogechi ana furaha kujiunga na Thunder na ana matumaini ya kuleta mafanikio kwenye klabu yake mpya ya Nairobi City Thunder.
This is my second year playing pro, and last year I got the opportunity to play in Spain. And then the Thunder reached out to me and expressed their interest in me. And what better way than to come home to Kenya and play professionally? I mean, it's a great opportunity. Those guys will help me get better and I help them get better. And at the end of the day, those are my guys. So like being able to play a whole season with them is going to be great. You see the Thunder, the way they're moving is getting better and better. And with players like myself and Tyler coming back, the league will only continue to grow and get better. And then with this push to BAL, I don't see there's no ending or heights that we can't reach. So thank you, Nairobi City Thunder, for giving me this opportunity. And to the fans, continue to have fun, come out and support us, and thank you, Kenya.
Amazing player. I watched him in Spain playing for Cordoba. He has an amazing season. I previously watched him when he played for Kenya at the AfroCan. To see that if you see that we actually followed him and I was able to sign him, just know he's good. So just wait until now we are able to put him now on the court and you'll be able to see him now present what is actually coming for in time. We went unbeaten last season and we qualified for BAL for this upcoming season. Obviously, we are beefing up the squad because we expect that we have to take the team to the levels that have not been achieved by our
Basi tutakuwa tunasubiria mashindano hayo ya BAL tuweze kuona.